Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia neema hii ambayo tunaendelea kuwepo nayo ya uhai. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Sasa leo ndugu yangu, kuna vipindi ambavyo vichache nimebidi niviandae kwa ajili ya ndugu zetu wa upande wa pili, na maanisha Wakristo. Kuna baadhi ya maswali nataka wawe wanajiuliza, yani sitaki kugusa maandiko katika Biblia, yani sitaki kutoa neno labda mfano Yohana sijui ngapi ngapi, Luka sijui ngapi ngapi. Nataka niwaulize ama wajiulize maswali madogo ambayo ni ya muhimu sana, ambayo wanabidi wajiulize kila siku iendao kwa Mungu ili wapate kujua sehemu walipo ni sehemu sahihi. Jambo la kwanza ndugu zangu, kipindi Nabii Isa au wao wanamuita Yesu, kipindi anakuja duniani, mavazi yake yote ambayo alikuwa anayatumia kuyavaa ni kanzu. Umeona eh? Ni kanzu. Sasa unajaribu kutizama jambo moja kwamba Yesu alikuwa akivaa kanzu, lakini wao leo hii ibadani especially tutumie labda wanaume kwa sababu Yesu alikuwa ni mwanaume. Leo hii kanisani kwao wanaenda mtu kavaa jinsi, kavaa suruali ya kitambaa, kavaa vipi, kavaa vipi. Sawa, it's fine, ni mavazi ya ibada, haijakatazwa. Lakini si kuona mtu anaenda kanisani amevaa vazi kama alilovaa Yesu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kanisani pamekuwa ni sehemu ambayo watu wamekuwa wakienda na mavazi tofauti tofauti. Mfano especially kwa wanawake. Unakuta leo hii mwanamke anaenda kanisani kavaa sketi imevuka magoti. Umeona eh? Amevaa sketi imevuka magoti. Alafu hapa anaenda kufanya ibada na Mungu hapa. Yaani hapa anaenda kufanya ibada, anaenda kumuomba Mungu, mtu kavaa sketi ipo kwenye juu ya magoti. Umeona eh? Alafu kipindi cha Yesu, kwanza hakuna sehemu katika Biblia inasema Yesu aliingia kanisani kwenda kufanya ibada. Hakuna hiyo katika Bible. Lakini Yesu unaambiwa alikuwa anaingia katika masinagogi kufanya ibada. Sasa nini maana sinagogi? Sinagogi ni misikiti iliyokuwepo wapi? Iliyokuwepo Yahudi. Sasa kama ni misikiti iliyokuwepo Yahudi, ina maana hao Wakristo wanapaswa kuingia kufanya ibada zao katika masinagogi. Kipindi cha Yesu ama Nabii Isa kulikuwa hakuna kanisa na wala hakuna sehemu ambapo Yesu anasema niliingia kanisani kwenda kufanya ibada. No, bali utaangalia, utaona Yesu alipoingia katika sinagogi, sijui akakuta watu, sijui akafanyaje. Kwa hiyo tunaona kabisa Nabii Isa ama Yesu ibada zake alikuwa akizifanya katika masinagogi. Makanisa au sijui ameyatolea wapi? Leo hii watu wanaingia kanisani na viatu. Ukiangalia mfano mdogo kwa Nabii Musa, pindi alipotaka kuonana na Mungu alisikia sauti ikimwambia, ewe Musa, vua viatu vyako kwa sababu sehemu uliopo ni sehemu patakatifu. Sehemu patakatifu ni wapi wa Kristo? Bila shaka jibu lenu litakuwa ni kanisani. Okay, fine. Kama sehemu patakatifu ni kanisani, why wewe Mkristo unaingia na viatu? Majibu ya walio wengi wanasema kwamba msikitini, kanisani, ile nanilii kwamba viatu imefananishwa na dhambi. Yaani ile zile pale Musa alipoambiwa vua viatu vyako kwa sababu sehemu uliopo ni sehemu takatifu, kwamba wanasema kumaanisha viatu vya miguuni, bali alimaanisha dhambi. Sasa swali dogo, kama alimaanisha ni dhambi, ina maana viatu si vichafu, ina maana havipaswi kuingia wapi? Kuingia katika sehemu ya ibada. Leo hii watu wanaenda na viatu, wamekanyaga mavi ya mbwa, wamekanyaga nini, hivi vitu tofauti tofauti, najisi wamekanyaga mabarabarani, wamefanyaje, wanaingia nazo kanisani. Na ni wapi mshai kuona katika Biblia pa maandiko kwamba Yesu alikuwa akifanya ibada sehemu moja na wanawake akiwepo? Naombeni mnitafutie hiyo sehemu mniambie kwamba katika masinagogi ambako anaingia Yesu wanawake nao walikuwepo. Kulikuwepo na kwaya, watu wanaimba kwaya, palikuwepo na vinanda vinapigwa kanisani, palikuwepo na ngoma, palikuwepo na hivyo hivyo na hivyo. Hivi vitu vyote kipindi cha Yesu vilikuwa havipo. Leo hii watu wanasema ukitaka kujua kwamba wewe umempokea Roho Mtakatifu vizuri, unatakiwa unene kwa lugha. Kunena kwa lugha ni nini? Kipindi cha Yesu mshakusikia sehemu akinena kwa lugha? Na lugha ambayo nyinyi mnasema ni kunena kwa lugha, hiyo lugha ni lugha gani? Ile mtu akisema kori abo satamara kori abo siki rika baba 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 indaramo fire inda nini? Ni nini maana yake?
Hiyo lugha ipo wapi? Ni nchi gani inaongea hiyo lugha? Ni nchi gani hiyo lugha watu wanazungumza? Kwa hiyo hivi vitu vyote tunaviona kabisa kipindi cha Yesu, vitu vyote hivi vilikuwa havipo. Umeona hivi vitu vyote, mavazi hayo, sijui nini, nyimbo hizo kanisani, kwaya, sijui kuingia na viatu, sijui wanawake kuswali, kufanya ibada pamoja na wanaume, kulikuwa hamna. Ndio maana katika Biblia ipo sehemu ambayo inaelekeza kwamba ibada tunavyotakiwa tufanye ibada ni kwa kupanga safu kutoka mkono wa kulia kwenda mkono wa kushoto. Hivi vipindi vyote tunavyovizungumza hapa, chote nitakuwa nakuja na maana nataka niandae hivi ni vipindi. Nitakuwa nakuja na kipindi ambacho kinaeleza namna ya kufanya ibada katika Biblia, ni namna gani tunatakiwa tufanye ibada. Maana katika Biblia ibada inaelekezwa upange safu. Biblia ndio inavyoelekeza kwamba ibada ili uifanye vizuri ni kwa kupanga safu. Mbele panakuwepo na kiongozi. Kiongozi kwa mfano kama sisi kwetu Waislamu ni imamu anakaa mbele. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, kuna maswali mengi sana. Nimeongea tu juu juu ili mpate kujua vipindi vya aina gani na kuja navyo. Lakini haya maswali ni madogo na ni machache, lakini ni jambo kubwa sana ambalo unapaswa ujiulize. Yesu alikuwa anafanya ibada zake katika masinagogi, leo wenyewe mmetengeza makanisa. Je, Yesu alikuwa anaingia kanisani? Hakuna sehemu Yesu amesema nilipoingia kanisani, hakuna. Katika Bible hakuna. Yesu ibada zake alikuwa anafanya katika masinagogi. Hayo mavazi mnayoingia ni nayo nyewe kanisani mmeyatolea wapi? Mtu anaingia kanisani, mwanamke hasa na wanawake wengine sasa unakuta Mungu kidogo kawajalie. Sasa anaingia na nguo kanisani, nguo imemtight, imembana. Wanaume ni watu walioumbiwa tamaa. Hivi leo hii mwanaume anamuona mwanamke ameumbika, afu kavaa nguo imemtight, imefanyaje? Pale kunakuwa kuna ibada. Kunakuwa na ibada ambayo inaendelea pale. Kwa hiyo msiende kanisani kwa ajili ya kutamanishana. Nendeni mkafanye ibada inavyotakiwa. Na ibada inavyotakiwa ni kufanya ibada katika masinagogi. Sinagogi manake ni misikiti. Ndugu zangu, amkeni. Nawaambia tena, amkeni. Kuna watu ninyi najua katika Ukristo kuna watu mna elimu kubwa, mna ma PhD, mna nini. Amkeni, hivi vitabu tumeletewa hivi ili tuvisome. Amkeni, someni hivi vitabu. Na usisome tu kaambiwa hapa pameandikwa hivi lakini so maana yake sio hivyo, mpaka je Roho Mtakatifu akufafanulie. Roho Mtakatifu yupi? Yupi? Roho Mtakatifu ashuke taja kufafanulia kwamba hapa ni hivi. Au kwenye ulimwengu wa kawaida ukisoma maana yake sio kwenye ulimwengu wa kiroho hivi. Wapi? Tusidanganyane. Kwa hiyo vitabu ndugu zangu tumeletewa ili tuvisome, naombeni mvisome. Mimi nitakuja kwa sababu mnakuwa wagumu kusoma, mimi nitaandaa topic moja baada nyingine. Yesu alikuwa anafanya ibada, inabidi nianze upya. Yesu alikuwa anafanya ibada wapi? Ibada alikuwa anafanya vipi? Kanisani unatakiwa uende vipi? Na sio kanisani, iko na sinagogi unatakiwa uende vipi? Kwa sababu Yesu hajataja sehemu kanisa, ametaja masinagogi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naombeni mzidi kuniunga mkono, na unapokuwa unaona video hii naomba utume kwa watu wengine, kwa sababu hivi ni vipindi wao wanajifunza. Natumai sote tutaelewana taratibu taratibu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.